Zaidi ya nyumba 1,200 katika eneo la Merti, kaunti ya Isiolo wamelazimika kuhama makwao kufuatia mafuriko. Hii ni baada ya mto Ewaso Nyiro kuvunja kingo zake na maji kuzingira mji wa Merti. Takriban shule 7 zimeathirika na mafuriko huku misikiti minne pia ikijaa maji. Usafiri wa watu na uchukuzi wa mizigo umetatizika huku barabara zinazotumiwa kusafirisha bidhaa za chakula zikiharibiwa na mafuriko na kusababisha magari kukwama kati ya eneo la Bulesa na Merti. Wakazi wanahofia kuwa hali hiyo itasababisha uhaba wa chakula. Aidha, kuna hofu ya mlipuko wa maradhi kutokana na vyoo kusombwa na maji. Gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim Guyo, ambaye alizuru maeneo yaliyoathirika, amewataka wakazi kuchukua tahadhari wakati huu ambapo mvua kubwa inazidi kunyesha.
Hii maji si maji kidogo. Baada ya kuharibu nyumba, baada ya kuharibu kila kitu, imefunga barabara sasa. Mahali tuko hapa sasa, ile sisi tunasimama, hii njia inaenda Cheraba, area Korbesa, Malkagala, paka Basa, magari inaenda njia hii. Kwa hivyo hii ndio outlet ya Merti. Hii imefungika kwa karibu mwezi moja.
Wananchi wamepoteza mali mingi sana, manyumba imeharibika, mimea yote imeharibika. So tumetumana vitu kidogo kama county government, tumetumana kwa sababu tumepatiwa data ya watu 1,200 ambayo wameathirika na Red Cross na sub county steering committee ambayo iko hapa. So tumetumana chakula inakuja, tumetumana net inakuja.
Lakini mfuriko ya leo si mfuriko kama ya zamani. Mfuriko ya leo imepita kiwango. Kuanzia Manyatagana, Kambi Juu, Alifa Primary School, Obru na Machi, maji imeingia kwa wingi, na kwa water community iko machine nini generator mbili imeenda na maji already, na ile zamani si tunatumia.